Nikikutayarisha katika eneo la pili, nikukumbushe mambo machache katika adabu za safari na hasa tunachoweza kuita maandalizi. Alichokuwa akikisema Sheikh Taha katika adabu za safari, akataja mambo ya kusameheana, mambo ya kuondoa nongwa, akataja mambo ya kuaga, akataja mambo ya kupata elimu, akataja toba, lakini pia kutafuta ushauri na kuwa na maandalizi ya ziada hasa ya kifedha kutokana na safari. Mimi katika maeneo hayo niongeze maeneo mawili katika anwani ya kufafanua. Yote hayo ukiangalia yana sura mbili. Yako maandalizi ya kiroho, lakini yako maandalizi ya kimwili. Maandalizi ya kiroho ndiyo hayo yanayokutaka ufanye toba, lakini pia ujue safari unayoikusudia kuifanya ni ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jiandae kwa nafsi yako kuwataka msamaha uliowakosea, kama ambavyo ungetakiwa kuwasamehe waliokukosea wewe, kuwalipa madeni yao wanaokudai, kama ambavyo utawapa udhuru unaowadai wewe kama watakuwa hawajakulipa mpaka unakwenda, ili usende na kinyongo, usende na nongwa, wala usende na chuki, na wala isifikie sasa umefika Maka ukaona ni fursa ya kuwaombea dua kwa Mungu, atanikoma sasa. Kweli Maka ni mahali bora sana pa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ni mahali bora pa kumwomba Mwenyezi Mungu kheri, sio mahali bora pa kuwaombea ubaya watu wengine, hata kama ni maadui zako. Ikitokea kuna adui yako imeshindikana kabisa na haja yako ukamshtakie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mshtakie Mwenyezi Mungu kwa kumwambia amuongoe adui yako, sio amuangamize adui yako. Omba dua Mwenyezi Mungu amuongoze. Akimuongoza, shida alizokuwa anakupa zitakwisha na pengine na yeye akawa mtu mzuri. Lakini jambo jingine nilikuwa nataka kulisema, kama tulivyosema, maandalizi haya yana sura mbili, maandalizi ya kiroho, lakini pia yako maandalizi ya kimwili. Sheikh Taha hapa amesema ukifanya vizuri Safa na Marwa, ukitembea mara saba vizuri bila ya kupumzika, utakuwa umetembea kilomita 3.7. Kilomita 3.7 kutembea bila ya kupumzika, kwa ambaye hajawahi kutembea nusu kilomita ni mtihani kidogo. Maandalizi ya kimwili unayotakiwa kuyafanya leo, anza kujizoesha kutembea kwa mguu, kwa sababu tawafu ni kutembea kwa mguu, Safa na Marwa ni kutembea na mguu, kutoka hatua moja kwenda nyingine ni kutembea kwa mguu, kutoka hotelini kwenda msikitini ni kutembea kwa mguu, kutoka geti la mwanzo la kuingia msikitini mpaka unapofanya tawafu ni kutembea kwa mguu.
Msikiti wa Maka sio kama msikiti wetu tuliozoea, hasa huu tulionao hapa. Unaona mlango ule wa nyuma, ukiingia hapo, ukitoka pale unaingia msikitini. Lakini msikiti wa Maka ukiwa Magomeni ndio getini unaingia, basi ili ufike kwenye Kaaba utatembea kutoka Magomeni mpaka Faya, ndio unafika lilipo Kaaba. Kwa hivyo inahitaji maandalizi ya kimwili vile vile. Kama ilivyosemwa, ibada ile ina utaratibu wake. Kufanya tawafu ili kukamilike, kukubalike kuwa ni ibada, ni lazima mtu atufu mara 7 bila ya kukatisha, isipokuwa kwa dharura. Dharura kama alivyosema Sheikh Taha, inawezekana umepata kizunguzungu ukakaa pembeni, au umetengukwa na udhu ukienda kutawadha, lakini sio kukatisha mzunguko ule kwa kutoka eneo la msikiti ukenda hotelini. Inawezekana umezunguka, njaa ikawa kali, ukaona ngoja nikapige chai kabisa, ukaenda hotelini kunywa chai, ukirudi unaangaza, niliishia kwa wapi vile? Utaratibu sio huo. Ukifanya hivyo ukirudi unatakiwa kuanza upya. Kwa hivyo mapendekezo yetu kwenu, ushauri wetu kwenu, kuanzia sasa jenga tabia ya kutembea kwa mguu. Ujizoeshe kutembea kwa mguu, kwa sababu ibada ya hija 70% inahitaji afya njema ya mwanadamu. Kwenda kupiga mawe, kupiga mawe ni jambo dogo sana, sio mawe ya kuangulia nazi, ni kokoto tu, hata ukimpiga ndege hawezi akafa. Lakini kutoka ulipo mpaka unapokwenda kupiga mawe unatakiwa kutembea kwa mguu, na inawezekana ukitoka Mina mpaka Jamarati na ukienda na kurudi unaweza kuwa umetembea kilomita 5. Kwa hivyo ni vizuri tukajiandaa kiafya katika kuhakikisha miili yetu ina uimara unaweza kukidhi haja hiyo kwa namna nzuri. Jambo jingine, tunakumbushana mahitaji maalum. Kila mmoja wetu hapa inawezekana akawa na mahitaji maalum yasiyolingana na watu wengine. Kwa hiyo ni vizuri akatoa taarifa hiyo mapema ili maandalizi yanayohusiana na mahitaji yake maalum iwe rahisi kuyatayarisha. Ukiyataka dakika za mwisho, inawezekana taasisi isiweze kufanya hivyo na itakuwa haijakutendea haki baada ya kuwa wewe hukujitendea haki kwa kutoa taarifa mapema. Miongoni mwa mahitaji maalum, kuna watu wanatumia dawa kwa ajili ya afya zao na hawawezi kuacha kutumia dawa hizo wakati wote. Utaratibu wa safari una udhibiti wa uhamishaji wa dawa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Toa taarifa ya mahitaji maalum ya dawa ulionayo mapema ili ijulikane namna gani ya kusaidia dawa hizo uwe nazo wakati wote na kwa namna gani zinaweza kutunzwa kwa namna nzuri, isije ikafikia katikati ya safari ukaziwiliwa kusafiri na dawa zako kipindi ambacho hakuna anayeweza kulibadilisha zoezi hilo. Miongoni mwa mahitaji maalum ni chakula. Kuna watu hawali hiki kwa sababu ya tatizo, ukituachilia mbali sisi ambacho hatuli hichi kwa sababu ya mapenzi. Mimi na wanangu nyumbani, siku ukipika ugali watoto wote hawali, Na hawasemi hawali, anasema nimeshiba, kumbe kaona ugali. Si kwamba kila ugali unamdhuru, hataki, anataka wali tu. Sasa inawezekana baadhi yetu tuna mahitaji ya chakula kama dharura, sio mapenzi. Tuna mahitaji maalum ya chakula kama sehemu ya tiba kwetu. Ni vizuri kupata taarifa hizo mapema ili mahitaji yako yaweze kuwekewa umaalumu huo unao uhitaji, usije ukasumbuka wakati wa utekelezaji wa ibada ya hija. Ibada ya hija inahitaji sana afya njema. Ukiugua katikati ya hija, mbali na kukosa raha ya kutekeleza ibada ya hija, utapata tabu sana, kwa sababu likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi. Wakati wa utekelezaji wa ibada ya hija, kila mtu huwa yumo kwenye shughuli ya kutekeleza ibada ya hija. Kwa hivyo unaweza ukapata tabu ya kuchelewa kupata huduma inayotakiwa, kwa sababu unayemtaraji akupe huduma naye anashughulika na ibada ya hija. Kwa hiyo ni vizuri sana kuchunga afya zetu, kutoa taarifa njema juu ya afya zetu, kuziandaa afya zetu vizuri leo kwa kufanya mazoezi ya namna mbalimbali na kupata ushauri unaotokana na afya zetu. Tuwaone madaktari wetu wanaotutibu kila siku, hata kama ni nje ya taasisi. Shauriana na viongozi wa taasisi juu ya kumpata daktari atakayekupa ushauri unaolingana na utekelezaji wa ibada ya hija, na hasa eneo maalum la kina mama, kwa sababu ibada ya hija ina siku maalum. Siku hizo maalum lazima ibada ifanyike. Ikitokea una tatizo katika siku hizo maalum na ndizo siku za ibada, inawezekana ukakwama kutekeleza ibada yako kwa namna inavyotaka. Ibada ya hija ina mambo matatu makubwa. Ina jambo linaloitwa nguzo, ina jambo linaloitwa wajibu, na ina jambo linaloitwa sunna. Katika ibada nyingine, wajibu na nguzo ni kitu kimoja. Katika ibada ya hija, nguzo kitu kingine, wajibu kitu kingine. Ukishindwa kutekeleza jambo la nguzo katika hija kwa sababu ya tatizo la kiafya ulilonalo, jambo hilo linatishia kukubalika kwa hija yako. Kama ambavyo ukishindwa kutekeleza jambo la wajibu kwa sababu ya tatizo la afya yako, utatakia kuufidia wajibu huo kwa kufanya kitu mbadala. Kitu mbadala huwa ni mambo mawili makubwa: ni kufunga au kuchinja. Kufunga kunahusisha uzima kiafya, utahara, na kama tatizo lako la kiafya linahusiana na utahara, utajikuta kufunga nako pia huwezi, maana yake utahara unaingia. Option iliyo karibu inakuwa ni ya kuchinja. Jambo la kuchinja si mujaradi wa kushika kisu na ujasiri wa kuchinja. Jambo la kuchinja linahusisha gharama, na gharama ya chini ya kuchinja ukiwa hija ni $100. Hiyo ndo gharama ya chini kupita kiasi, lakini inaweza kuwa zaidi ya $100.
Kwa hivyo inahitaji iwe na maandalizi ya kutosha, kama alivyosema Sheikh Taha, ukiwa na maandalizi ya fedha ya ziada kwa tatizo ambalo leo hatuna namna ya kulizungumza, inaweza kusaidia kukidhi haja hiyo na tatizo hilo, na ibada ikawa iko sawasawa. Nayataja maneno haya kwa kusisitiza kilichoitwa leo adabu ya safari au maandalizi ya safari kiroho na kimwili. Kwenye fiqhi kuna kaida zinasema, ma la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajibun, kitu ambacho wajibu hautatimia ila kitu hicho na chenyewe kiwepo na chenyewe kitakuwa wajibu, hata kama kwenye fikihi ukioni wala hakijatajwa mahali kuwa ni wajibu. Kwa hivyo kuna mambo tunawajibika nayo leo, ukiyatazama kwenye sunna, wajibu, nguzo kwenye hija huyaoni, lakini tunawajibika nayo leo kama sehemu ya utekelezaji wa ibada ya hija. Jambo hilo ni la kuzingatia na kila mmoja wetu atakiwa awe makini katika hilo. Yako mambo yanahusiana na dhana ya afya na sio tatizo la mwili wako kwenye afya, yanayohusiana na mambo ya afya na sio tatizo. Mwenye kusafiri katika ibada ya hija na safari nyingine yoyote anatakiwa kuwa na chanjo, hata kama huumwi. Wala huwezi kuwaambia watu mi siumwi, chanjo ya nini? Hilo ni jambo linaingilia wajibu wa safari hii. Usipokuwa na hayo, safari itashindikana. Na mambo mbalimbali yanayotokana na afya kama ilivyoongezeka leo. Nafikiri tutaendelea kukumbushana siku baada ya siku, pamoja na kuwa mambo ya korona yamepungua au yamesimama, lakini bado yanatajwa kama sehemu ya wajibu ya kuhakikisha vipimo vyako vizuri juu ya jambo hilo vipo, na mambo mengine yanahusiana na mfano wa hayo ya kiafya ambayo kwenye mwili wako inawezekana sio tatizo kabisa, lakini safari zetu zinatulazimu kuwa na mambo hayo. Lakini kimaandalizi sisi wenyewe tunatakiwa tufanye check up nzuri ya afya zetu kutoka sasa. Ni vizuri mahujaji tukapima afya zetu, sio ile tu ya kusaidiwa na jamarati kwa ajili ya kupata vaccine au kwa ajili ya kupata certificate ya corona. Fanya check up ya afya yako, ujue hali yako ya afya, kwa sababu tunaposhiriki ibada ya hija tutashiriki katikati ya msongamano mkubwa. Inawezekana tatizo lako la afya usilione leo kwa sababu hushiriki katika msongamano wowote, likajitokeza wakati wa kilomita ya pili ya kutembea katikati ya msongamano na mabadiliko makubwa ya hali ya hewa. Tunamshukuru wakazi wa Dar es Salaam wana uzoefu juu ya joto, lakini sio joto la Saudi Arabia. Joto letu siku likiwa kali sana ni nyuzi 38. Ukienda Saudi Arabia joto linaweza kupanda mpaka nyuzi 50. Joto ni nyuzi 50 katikati ya msongamano na malaria imejitokeza. Kazi yake sio ndogo kidogo. Naeleweka vizuri eh? Kwa hivyo umetembea kilomita 2 umechoka, umekutana na joto kali, upo katikati ya msongamano, upo uwezekano wa malaria iliyojificha ikajiibua. Kwa hivyo fanya check up leo ili uwe na afya nzuri kwa ajili ya kukabiliana na hali tunayokwenda kukutana nayo. Sio vitisho.
Wala sio jambo ambalo haliepukiki, ni jambo linaloepukika. Inawezekana usikae katikati ya msongamano mkubwa hata mara moja, lakini tunazungumza katika namna ya tahadhari, kwa sababu tunakokwenda hiyo ndiyo hali yake halisi, na ndio maana tunashauri mahujaji wahakikishe wakati wote wako pamoja na wengine. Tunazo taarifa na tunao uzoefu. Yupo hujaji wetu mmoja aliwahi kupotea Maka, sio barabarani wala sio dukani, kapotea ndani ya msikiti. Kapotea siku 3, yumo ndani ya msikiti, sio barabarani, kapotea njia. Msikiti wa Maka milango inafika 272, inafanana kuliko watoto mapacha. Kwa hivyo unaweza kuingia mlango wa 72 ukajikuta umetokea mlango wa 200, unafanana sana na ule wa 72, ukachanganyikiwa, hata kusoma namba ya mlango usiweze, kuwasiliana na mtu aliyo karibu usiweze, ukaona ngoja nichukue mwelekeo, naona kama tulitokea hivi, ukaelekea, ukifika kule siko, naona kama tulitokea huku, ukatokea siko, matokeo yake ukapoteza mwelekeo. Yupo haji wetu mmoja alipotea ndani ya msikiti siku 3. Yaani uingie humo msikitini alafu upotee siku 3. Umeelewa vizuri eh? Kilichomsaidia maji ya Zamzam, kama alivyosema Chosa, aliyapiga kweli kweli. Lakini ni wachache sana wanaoweza kushinda kutwa nzima kwa kunywa maji na bado akajisikia yuko vizuri, bila kaugali, bila kamchele, bila kanyama, bila shombo. Wengi wetu tunakuwa hatuna tatizo. Nayagusa haya kwa sababu ya kusisitiza afya zetu kuwa njema. Tufanye check up ya afya zetu sasa na kabla ya safari kufikia, tutoe taarifa za afya zetu mapema ili kinachohitajika kwenye jambo hilo kishughulikiwe mapema. Kina mama wale ambao hawajakoma kwenye ada zao wawasiliane na kina mama hapo, waelekezane vizuri namna ya kufanya, kwa sababu utekelezaji wa ibada unahusiana na tahara zenu, na kwa sababu ibada ya hija haifanywi kwa dakika 10 kama tunavyofanya kwenye sala ya faradhi. Sala ya faradhi ya dhuhuri kwa shekhe kama Shekhe Tahabani anaweza akatumia dakika 5, naeleweka vizuri, au kama ndo ana jiradi nyingi anaweza kutumia dakika 10. Shekhe huyo maana yake ana dua nyingi sana anazozijua, anaweza kutumia dakika 10. Ibada ya hija inataka siku 5 mfululizo. Ikianza inahitaji siku 5 zilizokamilika ndiyo ibada ikamilike. Kwa hivyo ndani ya siku 5 hizi unatakiwa uwe mzima, ndani ya siku 5 hizi unatakiwa uwe tahara, ndani ya siku 5 hizi uwe na udhu na mambo muhimu ya kufanya ili kuzikidhi siku 5 hizi bila ya kuivuruga ibada yako ya hija. Fanya maarifa, toa taarifa mapema. Leo tusaidiane pamoja kukuonyesha siku 5 hizi unawezaje kuishi pamoja na kutokuwa tahara na sana ibada yako ya hija ikakamilika. Ndio maana tuna grupu la kina mama. Inawezekana kumwambia amiri hofu ikawa ni tatizo, lakini usifone hofu kumwambia dada Kulthum juu ya tatizo lako ili tuweze kukamilisha ibada ya hija sawa sawa. Kama ninavyosema, ibada ya hija ni ya siku maalum. Ukizipoteza hizi siku 5 huwezi kuuliza siku za safari si bado, siku 5 nyingine zinaweza kuzipata. Hakuna ibada ya mtu mmoja kule. Zikipita siku 5 za ibada, siku 5 hizo za ibada ukizihitaji, unahitaji kusubiri mwaka mzima ndio uzipate siku hizo, hazirudii tena. Kwa hivyo ni vizuri kuwa makini katika eneo hilo ili tuweze kukamilisha ibada yetu ya hija sawa sawa.
Maandalizi yametajwa vizuri sana ya kiroho na kimwili, na ibada ya umra imetajwa kwa ukamilifu wake. Kilichobakia ni kuizungumza ibada ya hija kwa kuchambua vizuri nguzo kitu gani, wajibu kitu gani, sunna ni kitu gani, yanayokatazwa ni yepi, yanayoruhusiwa ni yepi. Baada ya kutengeneza uchokozi huu, naomba nikusikilize. Inawezekana unalo swali kutokana na hayo yaliyokushapita na pengine haya niliyoyataja sasa, ili tuweze kukamilisha siku yetu ya leo kwa namna nzuri inayofaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.